Tutafikia mahali pale kwa ajili ya kumsifu Mungu.
Mungu apewe sifa. Mama Ana yuko wapi wa mahali hapa? Nakuhitaji mama uje, mwimbaji wa Yerusalemu eti. Kuna vitabu vya mama natoa tu.
Lakini kinahusu mume na mke. Kitabu hiki nikiuza kwa shilingi 5,000, navyo viko vichache tu. Haya, hapa nina mwongozo wa idara ya wanawake, na huu mwongozo ni muhimu, kila mtu aupate, hasa viongozi pia wajitahidi nao waupate. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakiuza kwa shilingi 5,000, mwongozo wa idara yetu ya wanawake. Lakini hapa nina kitabu kinaitwa Zijue Siri za Mwanamke. Hiki kitabu huwa nakiuza shilingi 5,000, lakini kwa upendo nitakiuza shilingi 3,000. Hata msiposhangilia, unajua watu wamezoea tu, wakiona promotion za huko wanaitwa njoni bei ya promotion, promotion. Wapi? Hakuna cha promotion, ni ujanja imeweka hapo. Nina kitabu hapa, Kazi za Wazee wa Kanisa. Ndani yake kuna mashemasi, kazi za mashemasi. Mungu alinisemesha wazee wa kanisa walianzia wapi? Aha, yeye ameanza na siri za mwanamke. Haya baba, asante. Bwana asifiwe. Mungu akanisemesha wazee wa kanisa walianzia wapi? Haya, na mashemasi na viongozi wa idara wako humu. Sasa hiki kitabu nakiuza kwa 5,000, lakini nitakuuzia kwa shilingi 3,000. Navyo viko vichache tu. Haya, nina kitabu hiki hapa, Ibada za Leo, ni nani anayeabudiwa? Nitakuuzia shilingi 2,000. Yaani nimefanya hivyo ili kila mtu apate somo. Unajua haya ni masomo. Alikuja lecturer mmoja kutoka Kenya akakusanya vitabu, akasema mama, tafasiri na kwa Kiingereza na nini. Nikamwambia sina muda, Watanganyika wengi tunaongea Kiswahili, si ndio jamani? Nikamwambia chukua basi uende ukavitafasiri. Alipochukua akasema, mama, nimechukua akili yako. Nikamwambia umechukua sehemu ya yale niliyoyatoa, huwezi ukachukua akili yote, haiwezekani. Na bado naendelea kuandika vitabu, namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Lakini hapa siri za wanawake. Jamani, sasa mnataka kunifanya nianzie madhabahuni pale. Kati mwenyekiti msaidizi mpe kitabu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wana siri na wanawake wana nguvu. Sisi tukadharau kama mama eti kembamba hakana minofu. Ukitaka kulijua hilo somo muulize Samsoni. Samsoni aliyekuwa ameshindikana, lakini mbele ya Delila alinyosha nini? Alinyosha maelezo mbele ya Delila. Kadelila hakana Yesu, hakana Roho Mtakatifu, hakana nini. Mimi nashindwa kuelewa leo mtu ameokoka anashindwa wakati ana Mungu, ana Yesu, ana Roho Mtakatifu, ana mchungaji, ana Biblia. Kwa nini ushindwe na Delila? Delila, muulize mwenzako, kwa nini Delila akushinde? Mwambie usishindwe akili na maarifa na Delila. Sasa mambo mengi yako humo na nimekishusha sana bei ili kila mwanamke apate, badala ya 5,000 na kuuzia 3,000, na yenyewe itakushinda jamani. Lakini nina kitabu hapa, Malezi ya Watoto, na ndio somo nitakalo kwenda kuanza nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya hivi, Mungu amenijalia, kwa sababu watu tunaweka masomo kweli kwenye karatasi, lakini karatasi mwingine anaenda kufungia mandazi, haidumu sana kama kitabu.
Unapochukua kitabu unapata elimu. Hiki nitakiuza kwa shilingi 5,000. Sasa utashangaa bei zinatofautiana kulingana na utengenezwaji wake. Amen. Siri za mwanamke pale, mwenyekiti msaidizi, siko pale. Hicho shilingi 3,000 baba. Nauza bei ya promotion tu. 2,000 ni hiki hapa, ibada za leo. Nani anayeabudiwa? Tena Mungu alinisemesha, ananizungumzisha ibada zinazotakiwa na jinsi inavyokuwa. Unachukua hiki na kile kule, asante. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba nafanya biashara, lakini gharama za uchapaji. Mnanielewa jamani? Kuandaa kitabu ni gharama. Kitabu cha ndoa hiki, Mungu akaniambia kuna kazi kuu tatu za wanaume, tatu tu. Akimudu hizo, biashara imeisha, ndoa iko salama. Ngapi? Sifundishe somo la ndoa, mwalimu aliyeandaliwa atatuambia baadaye. Bwana asifiwe. Twende kwenye malezi ya watoto. Twende kwenye malezi ya watoto. Anayeuza kitabu, kuna karatasi hapa, mwenyekiti, kuna karatasi hapa ambaye nimeweka bei. Nafikiri itabidi baadaye mtavipata tu, sawa wapendwa. Ila kuna vitabu vingine ni vichache sana, yaani vimebaki vichache. Kwa hiyo ni juhudi yako, ukiwahi haya, ukichelewa usinilaumu. Sawa mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Na bado kuna kitabu kingine nilichelewa kukipata, kinaitwa Jinsi ya Kusuluhisha Migogoro katika Familia. Hicho kitabu kimebeba kina mama mkwe, kimebeba kina mawifi, kina mashemeji. Jamani, sasa mimi siuzi vitabu hapa. Siri ya mwanamke na malezi ya watoto, mwambie wako akupatie. Na ni kweli ni vichache mno, hasa hivi na hiki hapa na hiki, yani ni vichache mno, sijui nikwambieje, yani vimebaki vichache, na hiki cha mwanamke na hivi. Jitahidi hii bei, usije ukashangaa. Nilikuwa nimempa katibu wa jimbo ananiuzia vitabu, nafikiri bei anayouza yeye, usifikiri alikuwa amejiongezea. Hapana, nilikuwa nimemwagiza auze bei hiyo. Hii ni bei yangu ya promotion mwenyewe. Ukikutana navyo pengine usije ukasema mbona wanatuuzia bei hii? Ndio bei yake. Nimeamua mwenyewe kupunguza ili mwanamke, kila mwanamke walau apate. Shida mpendwa, hata ukimweleza anaona tu Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajitahidi upate nakala yako mapema kabla havijaisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Twende kwenye malezi ya watoto, kwenye mawazo ya vitabu. Bwana asifiwe. Malezi. Samahani kama ni simu yangu naomba muipokee. Kuna mzigo wangu unatumwa, kuna vitabu vinatumwa kutoka Bukoba. Walisema wakishavituma watanipigia. Kwa hiyo samahani sana, mimi kwenye ibada huwa simu huwa siachi zikasumbua watu, lakini kwa sababu hiyo Maana vikitumwa walisema watanijulisha wapi wametuma. Sawa wapendwa? Kwa hiyo samahani kwa hilo. Twende kwenye malezi ya watoto. Sasa nitachukua tu vipengele vichache vichache kwa sababu ya muda wetu, si tunajua. Basi tuombe. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako, naomba utufundishe katika jina la Yesu, amen. Malezi ya watoto. Mungu katika uumbaji wake wa kwanza tunaona aliumba hasa kwa mwanaume, akaumba kwa kutumia mavumbi ya ardhi. Si tunajua kwa ardhi. Lakini baadaye ilipofika wakati wa kumuumba mwanamke, Mungu akabadilisha mpango. Wakati anamuumba Adamu alishika matope, wakati anamuumba mwanamke alishika damu. Ina maana alifanya operation akaumba. Sasa baada ya hapo Mungu akabadilisha mpango, akaona hawezi kuendelea kushika matope, ndio maana akamuumba mwanamke. Alipomuumba mwanamke, naomba unisikilize. Alipomuumba mwanamke, akaweka sayansi kwenye tumbo la mwanamke, akaweka mfuko wa kutengenezea mtoto ndani ya tumbo la mwanamke. Halo? Halo? Ukitafakari sayansi ya Mungu ni ajabu, utanielewa tu zaidi. Uwahi uchukue vitabu, viko vichache, utaangalia pale sasa, atakayepata haya. Bwana asifiwe. Kwenye tumbo kuna tumbo la chakula, si ndio? Kuna tumbo, kwenye tumbo kuna mahali pa kutunzia maji yaliyomaliza kazi mwilini. Kwenye tumbo kuna mahali pa kutunzia baada ya mchujo wa chakula, uchafu unatunzwa mahala fulani. Lakini kwenye tumbo pia Mungu akaweka mfuko wa uzazi. Kwenye tumbo pia Mungu akaweka maini, akaweka figo, akaweka utumbo, akaumba kwa jinsi ya ajabu sana. Na nafikiri tumbo la mwanamke limeumbwa kwa miujiza sana, kwa sababu unaweza kukuta tumbo likakua na vyote vilivyomo mle ndani ya tumbo havibanani wala havipati madhara yeyote. Jamani, si yatosha kumpa Bwana utukufu kwa hilo? Maana unakuta tumbo la mwanamke linaweza likarefuka mpaka likakua lakini hakuna ini litakaloharibika wala figo wala utumbo wala chochote, vyote vinabanana humo humo. Huo ni muujiza na uumbaji wa Mungu wa namna ya ajabu anapomuunga mtoto tumboni. Sasa malezi ya watoto yanaanza lini? Malezi ya watoto yanaanza mara tu baada ya kushika ujauzito. Wangapi wana mimba? Hawawezi kujitokeza. Kwani ni dhambi? Afadhali mama, Mungu akubariki hata kumleta huyo mtoto kwenye kongamano. Unajua mwingine anaficha, utafikiri yeye ndio wa kwanza kushika mimba. Anajitahidi kuficha, anajitahidi, ataendelea kuvaa mpaka magauni yanayobana. Ukimuuliza na kudanganya, anakuambia nimenenepa tu. Umenenepa wapi? Si useme tu kuna baraka za Bwana. Kwani shida iko wapi? Kwani na wewe si ulizaliwa? Kuna watu waliacha usingizi ukapatikana ukazaliwa, si ndio? Sawa wapendwa. Kwa Mungu akatengeneza muujiza.
Kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo tumbo la mwanamke limebarikiwa. Tumbo la mwanamke, matumbo ya wanawake yamebarikiwa. Na laiti tungejua. Na kwa nini tunajifunza malezi ya watoto? Mwingine anaweza kusema mimi nilishaacha kuzaa. Kwa mfano mimi nilishaacha kuzaa, sina mpango wa kushika mimba. Nafikiri nilivyo hivi ningekuja kwako nina mimba ya miezi 9 kasoro wiki moja kwenda kujifungua, ungenishangaa, si ndio? Ningesema huyu mkurugenzi wetu naye hana hata kiasi. Yaani bado tu sisi tubebe mimba na yeye abebe mimba. Tunapeana zamu bwana. Wengine wanawahi, wengine wanakuja nyuma. Hivyo hata kama una umri mkubwa, baraka zikitokea, pokea kwa jina la Yesu. Lea. Bwana asifiwe. Mimi nilichukua kwa mama yangu. Mama yangu nikiwa mdogo alikuwa anasema hivi, mkija kuwa wakubwa mkaanza kuzaa, mimi nitaacha kuzaa. Nikawa simuelewi kwa nini. Baadaye akawa anasema sasa tukutane wote kliniki, mama kliniki, mabinti kliniki, wakamwana kliniki. Nilipokuwa naye nikasema kumbe mama alikuwa ameona. Sasa tukagongana, mkulima anakuja kusalimia nyumbani, anakuta mama mkwe anashindwa hata kuamka, tumbo liko huko mbele. Lakini sikuzuii, baraka ya Bwana ikija, pokea kwa jina la Yesu, zaa kwa jina la Yesu. Bwana awape na mapacha jimbo hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malezi ya watoto yanaanza tu mama unaposhika ujauzito. Unaposhika ujauzito, katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 5 anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa sikiliza, tujue kwamba kila mtoto anayezaliwa duniani amewekewa kusudi la Mungu. Yaani kila mtoto anayezaliwa duniani amewekewa kusudi la Mungu. Kwa hiyo ujue mwanamke, unapokuwa umeshika mimba tu tayari malezi ya watoto yanaanza. Sasa kuna watu wanapokuwa wameshika mimba unakuta tabia zinabadilika. Mimi huwa nashindwa kuelewa wanakwenda kujifunza kwa nani. Unakuta tabia mtu zimebadilika. Mwingine anaanza kuwa na mahasira, mwingine anaanza tu kuwa na tabia za ajabu. Hapo mimi nasema siku za leo, mimba za leo zina macho, mimba za leo zimesoma. Kwa nini zimesoma? Mtu anashika ujauzito tayari anaanza vituko. Nataka nyama ya kuchoma, nataka chipsi, nataka chipsi kuku, nataka mayai, nataka sijui nini. Ukimuuliza anakuambia mimba imemtuma. Hivi ni kweli mimba huwa zimewatuma au ni tabia zako kwako mwenyewe? Unamsumbua na huyo baba. Unamsumbua, aanza kuwaza mayai ya mwanamke. Yaani mimba za leo hazitaki matembele, hazitaki kisamvu, hazitaki mlenda, hazitaki mchicha, hazitaki mihogo, hazitaki viazi, zinataka nyama za kuchoma. Yaani mimba za leo jamani zimesoma. Mtu anasema napenda maharage na viazi vitamu. Hakuna biashara ya namna hiyo. Anataka tu chipsi kuku. Anataka nini? Maini. Wewe hiyo mimba yako ilizaliwa lini huyo mtoto akajua kuna maini duniani? Alijua siku gani kwamba kuna nyama za kuchoma duniani? Alielewa lini? Kama sio vituko. Mwambie mwenzako acha vituko. Mwambie acha kujifanya. Yaani wanasingizia mimba, ile mimba haijazaliwa, ile mimba haijajua kwamba duniani huwa kuna kuku, haijajua kwamba duniani huwa kuna mayai, haijajua. Lakini nakwambia mimba ndio inataka, mimba ndio imekutuma, au ni wewe unavitaka? Kama unataka wewe, sema unavitaka wewe.
Anarudi saa 4 saa 5 akuta walau umelala umesinzia, maana anajua akija tu kitu cha kwanza ni kutuma mayai yako wapi? Kwani amefuga kuku wa mayai? Nikukute. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umeshika tu ujauzito, ujue malezi ya watoto yameanza. Unajua kwa nini? Ngoja niwaambie wanawake, sikiliza. Tabia utakazokuwa nazo wakati wa ujauzito utaziambukiza ndani ya yule mtoto. Ndio maana kama mwanamke alikuwa na hasira wakati wa ujauzito, katoto kanazaliwa kana hasira, unakuta amepata wapi hasira? Mwambie mwenzako usiambukize tabia mbaya kwa mtoto. Na mwingine naye wakati wa ujauzito anageuka anakuwa nyoka. Anageukaje? Anaanza kula udongo, anaanza kula pemba. Kwani hamna pemba? Tukaguane hapa, tuanze kukaguana, si ndio? Si sisi kwa sisi tukaguane. Yaani mtu anaanza kula udongo hapa, nakwambia nakula pemba. Ulishafika Pemba wewe, unaenda kulia pemba. Yaani anakula maudongo machafu. Nyoka aliambiwa ale. Unajua kwa nini wanawake wengi huwa wanakuwa na kiu ya kula maudongo? Kwa sababu zile ni roho za majoka. Kwa unapokula ule udongo tayari mtoto ananaswa yungali tumboni. Unasemaje mwenyekiti? Hey, unakuwa mkali kwa sababu ya kula nini? Unakuta zile tabia, roho za majoka. Maana nyoka ndio aliambiwa wale mavumbi ya ardhi. Sasa unakuta mwanamke na yeye eti mimba, nina hamu ya kula udongo, anatembea na udongo. Udongo hauna vitamini yoyote. Mwingine anakula mikaa, mwingine naye anaibuka anaanza kula majivu. Yaani watu wanakuwa na tabia za ajabu kwenye ujauzito. Hivi hizo tabia zinatoka wapi mwanamke? Mwingine naye ndio analala mpaka atakapojifungua. Kwenye maombi haendi, kwenye ibada haendi. Ukimuuliza na mimba, utafikiri mimba imemfunga miguu, wakati mimba iko tumboni. Anaingiza maroho ya uvivu, analala tu. Kwa nini hauji ibadani mama fulani? Mimba. Hiyo mimba ndio imekataa usimwabudu Bwana. Tunasoma kwenye Biblia, ukisoma katika kitabu cha Luka, Mariamu anashika mimba ya kumzaa Yesu. Kitu cha kwanza anakwenda kwa mama mchungaji wake Elizabeti, mke wa Yohana. Si ndio wapendwa? Si alienda kwa Elizabeti? Mke wa Yohana, mke wa nani? Mke wa Zakaria aliyemzaa Yohana Mbatizaji. Haya. Alizaliwa Yohana Mbatizaji. Yaani mama yake si ni Elizabeti, baba yake anaitwa Zekaria. Si ndio jamani? Kwa hiyo Elizabeti mke wa Zakaria yule aliyepigwa ububu kwa sababu ya kutokuamini. Anaondoka anaenda, wanasalimiana tu, halo halo, kitoto kinaruka tumboni. Unaona? Anaenda kujifunza jinsi ya kulea hiyo mimba. Leo unakuta mabinti mnaolewa, hawezi hata kwenda kwa mchungaji wake, kwa mama ya mchungaji, aende azungumze naye, haendi. Anabaki kujificha tu na kuvaa magauni makubwa. Kwa nini umevaa gauni likubwa? Ah, ni fasheni tu, nimeliona limenipendeza. Kumbe anaficha mimba. Hivi umeficha kwani umeipata mashakani? Haya. Kwa hiyo unapokuwa mjamzito, Ujue, jihadhari na tabia. Nazungumza tu, mengi yamo kwenye kitabu. Bwana asifiwe sana. Jihadhari na maneno unayoongea. Jihadhari na tabia unazokuwa nazo. Jihadhari na vyakula unavyokula, kwa sababu kila mtoto ana kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona kwenye Biblia Mungu alipokuwa anamtaka mtu alikuwa anatoa na masharti ya ulaji. Kwa hiyo jihadhari, mengi nimezungumza, utayakuta humo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, ujue kwamba mtoto anapokuwa tumboni anasikia. Hebu ngoja niliseme na hili. Kuna watu ambao unakuta inaweza ikatokea ananyonyesha mtoto na akawahi kushika mimba bado mtoto mdogo. Kuna watu wanalani, wanalaumu, hili ni mwanaume, hili ndio limenipa mimba, mtoto wangu bado yungali mdogo. Wewe acha vituko, kwani alikulazimisha? Si mlikubaliana? Kwani kuna mtu anayelazimishwa kula? Si kila mtu anapiga menyu kwa hiari, tena kwa raha zote, alafu unaanza kumlaumu mwenzako. Acha kutuletea sera za Adamu. Huyu mwanamke uliyenipa, huyu mama naye anaanza, huyu mwanaume bwana hana hata kiasi, hajui hata kama ni mtoto mdogo, hajui kama mtoto hajakomaa. Unataka komaa aende mpaka wapi? Ngoja nichomekee. Wakati nilikuwa nachukua degree, nilikuwa nachukua master, nilikuwa nachukua nini, nilikuwa na mwalimu wangu mmoja akifundisha, akitaka kuleta pointi tofauti anakwambia hapo nachomekea, ngoja na mimi nichomekee. Acheni kuwatesa waume zenu. Nikikukuta Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto anapokuwa tumboni anasikia. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini tunavyozungumza, tabia, chakula tunachokula. Epuka matusi. Mwingine unakuta tu ni matusi, ni kuropoka, ni matusi, ni matusi. Hapana, hayatakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kulea mimba, usitamke maneno mabaya juu ya mtoto akiwa tumboni, au matusi kinywani mwako yanaleta madhara kwa mtoto. Lakini pia katika ujauzito usiwe na uchungu rohoni wala kinyongo, hasira na ghadhabu acha. Lakini usiwe na tabia za kuzira, wivu, uchoyo, chuki, masengenyo, kwa sababu zinamwathiri mtoto aliyeko tumboni. Unanielewa mpendwa? Katika utafiti, watafiti waligundua kuwa 75% ya tabia ya mtoto inatoka kwa mama. Katika uchunguzi wa kitaalamu duniani imegundulika 75% ya tabia ya mtoto inatoka kwa mama, na kwa baba inatoka 25%. Ndivyo ilivyo sasa, wataalamu ukitaka ukawaulize, walichunguza. Kwa hiyo mwanamke una umuhimu sana. Kwa sababu gani? Kwanza, yule mtoto akishaingia, baba anakuwa hayupo, wewe ndio naye dili naye masaa 24. Ukitembea unaye, ukilala unaye, ukienda wapi yumo tumboni. Si ni kweli jamani? Unaona? Ndio maana hata Biblia ikasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mama yake. Maana tabia nyingi anazichukua kutoka kwa mama. Lakini pia usile vyakula visivyofaa. Nimeshazungumza hapo. Unaona, hata kama unasikia hamu, omba, kemea, vikatae kwa jina la Yesu. Sawa. Lakini pia jihadhari na kutumia dawa za kienyeji. Kuna wengine unakuta anakuja bibi yake, mama yake, au unajua inatakiwa utumie. Sisi tumeokoka, haturuhusiwi dawa za kienyeji, si ndio jamani? Aha. Lakini pia jitahidi Kutumia vyakula vizuri vya kujenga, kulinda, kutia nguvu mwili. Katika kitabu changu cha mapishi, ndio maana nikaweka mapishi na afya, nimezungumzia aina ya vyakula, magrupu ya vyakula na kazi zake mwilini, ili unapokula usile tu bora kula, ujue kwamba hiki chakula ninachokula kina kazi ya kujenga au kina kazi ya kulinda au kina kazi ya kutia nguvu. Nimechanganua makundi ya vyakula, lakini pia nimezungumza aina za upishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujitahidi upate vyakula hivyo ambavyo vina kuna nini. Lakini pia hakikisha unahudhuria kliniki kipindi chote cha ujauzito. Kuna watu wananikasirikia, utafikiri na walazimisha mimi kuzaa. Hakikisha unahudhuria wapi? Kliniki. Nenda upate ushauri wa kitaalamu. Amen. Unaona? Unajua wataalamu au kitaalamu, kitaalamu mtoto mwenye akili, Si tunapenda watoto wetu wawe na akili, anatengenezwa siku 1000 mpaka miaka 3. Yaani unakuta huyu mtu ana mimba inapokuwa ina miezi 9 ambayo ni sawa na siku 270. Mtoto anaanza kutengenezwa. Kwa hiyo inategemea na ulaji wako. Ndio maana inatakiwa wakati wa ujauzito ishi maisha matakatifu. Omba, mpende Mungu, jiepushe na tabia za kipepo. Kwa nini tabia za kipepo zinakuwepo? Shetani anataka akunase mapema ili amnase yule mtoto. Nigusie maandalizi ya kujifungua. Maandalizi ya kujifungua. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na ujauzito, anza kufanya maandalizi. Kwa sababu gani? Kwanza tufahamu mtoto au watoto ni matunda na baraka kutoka kwa Bwana. Ndio maana unakuta leo harusi nyingi huwa tunafanya watu tutatoa zawadi, lakini huwezi ukamwona Mungu anashuka pale kutoa zawadi. Zawadi Mungu anayotoa kwa wanandoa huwa ni watoto. Mungu huwa anatoa zawadi ya watoto. Katika Zaburi 127 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana wa ujanani. Unaona? Kwa hiyo naomba ujue hilo. Kwa hiyo anza kufanya maandalizi. Anza kufanya maandalizi. Ikiwezekana nunua hata nguo. Lakini pia maandalizi gani? Fanya maandalizi katika ulimwengu wa roho. Omba, ombea siku ya kujifungua, ombea kitanda, ombea nini ile wanaita nini, labor ward au chumba cha kujifungulia. Ombea madaktari watakao kuhudumia, ombea manesi. Omba, usifanye mchezo. Kwa nini? Kwa sababu kule unakutana nao hawajaokoka, wengine ni maajenti wa shetani. So unaona, tukisoma habari za wana wa Israeli walipokuwa Misri kule, si yule mfalme aliagiza watoto wa kiume wakizaliwa wafanye nini? Wauawe. Unaona, mshirika wangu mmoja alipata madhara, alikuwa mimba karibu 11 zinatoka. Tulipomwombea Yesu akamponya, akazaa mtoto wake binti, akaachisha, akazaa binti mwingine wa pili. Haya, akaanza wakati amejifungua yule mtoto wa pili, nikasikia Mungu siku moja asubuhi ananiambia, ondoka nenda ukamuone.
Nenda kwa fulani. Sasa Mungu, kuna nini asubuhi hii? Nikatii, nikaondoka, nikaenda. Kwa macho yangu nikamkuta anampaka dawa za kienyeji. Niliumia sana. Mimba 11 zimetoka. Leo Mungu amempa watoto, halafu anapaka dawa za kienyeji. Nikazungumza naye, hakuwa na la kujibu. Nikaondoka nikamwacha. Mungu akamsaidia yule mtoto akakua. Ameshika mimba ya tatu. Kwanza alipoona nimemkemea kwa sababu ya tabia za madawa, akanichukia. Aliponichukia akaanza na kuacha kuja kanisani. Chenga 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 chenga, kwamba kulikoni anapiga chenga. Ameshika mimba ya tatu akaacha kuja kanisani. Akatafuta na kanisa la kwenda kusali, akaenda. Kisa mama naye anakaa anatukemea kemea. Sasa nimekukwambia tu kupaka madawa ya kienyeji ni dhambi. Hapo ndio dhambi yangu jamani. Watu hawataki kuambiwa ukweli. Sasa wakati yule mtoto amekwenda kujifungua, nafupisha, akaenda alipomkuta yule nesi, unajua alianza kumkanyaga hapa, tumbo siliko huku hivi, akaanza kumkanyaga, anamkanyaga kabisa, anasimama eti ili azae, anakanyaga ili mtoto azaliwe. Alimkanyaga sana tumboni mpaka yule mtoto alikufa. Kwa hiyo maana nakwambia fanya maandalizi katika ulimwengu wa roho, omba, acha uzembe. Sawa mpendwa? Halafu pia ikifika siku ya kujifungua, yani unapoomba kwanza ombea hospitali, chumba hicho, kitanda, mkunga, madaktari, wahudumu watakao kuzalisha. Omba zaidi, utapata mengi kwenye kitabu. Lakini vunja roho za ukoo, vunja roho za operation, vunja roho za mauti kwako na kwa mtoto. Halafu unapokuwa unauma uchungu pia jihadhari, usitamke maneno ya kumpa shetani nafasi. Kuna watu wanapokuwa katika hali ya uchungu, kwa sababu uchungu ni uchungu, hauzoeleki. Unaona, jihadhari na kuzungumza maneno mabaya. Mwingine unakuta anapiga yowe, mwingine anatoa matusi, mwingine anaongea, mwingine amevua nguo, mwingine amejitwisha kichwani, mwingine anatembea tu kama alivyozaliwa. Yaani anakuwa sinema ya bure, mtandao ambao hauhitaji network. Yaani unakamata tu ukiuangalia, yaani unakuta tu yuko kama alivyozaliwa, kama amechizika. Yaani yuko kama alivyozaliwa. Kwani wewe umekuwa TV tukuangalie au umekuwa sinema ya bure? Epuka kuzungumza maneno mabaya, usilaumu. Ona ili mtoto nalo, yaani wewe ukizaliwa, wewe unavyonisumbua hivi wewe, yaani wewe ni kahaba tu, yaani wewe ni jambazi tu, sio wewe. Usimlaani mtoto, mtukuze Mungu. Sema maneno ya kumshukuru Mungu, mtamkie mtoto maneno mazuri. Mnanyamaza kwa sababu huwa mnatukana. Watu huwa wanatukana, sijui kwa nini lilinipa mimba. Yani. Unapiga yowe mtoto kusaidia au kufanyeje? Pambana. Kutoa mtoto duniani ni shughuli. Pambana mwanamke shujaa. Uwe miongoni mwa wanawake shujaa, sio muoga muoga. Tamka maneno ya baraka. Amen. Tamka maneno ya baraka. Ngoja niruke, nachukua tu vipengele kadha wa kadha. Lakini pia kuna matunzo ya mtoto baada ya kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa, mama, kuwa makini na neno analotamkiwa la kwanza. Unanielewa? Wakati mwingine nakwambia ombea manesi, unakuta tu mtoto amezaliwa, ukimuuliza mtoto gani nesi, si wewe unakuwa hujamuona. Anakwambia oh, umezaa tu ni kahaba. Lile neno la kwanza huwa linanasa.
Akitamka ni kahaba, futa. Mwambie mtoto wangu sio kahaba. Mwanangu nasikia wewe sio kahaba kwa jina la Yesu. Lile ni roho litamwachia. Mwingine anambia umezaa tu lichizi. Yaani lisukuma mikokoteni. Mimi sijazaa msukuma mikokoteni bwana. Nimezaa mtu mkubwa. Mara nyingi watoto wanaathirika na neno la kwanza. Sema mimi nimezaa injinia, nimezaa mkuu wa mkoa, nimezaa mwanasheria, nimezaa rais wa nchi wa baadaye kwa jina la Yesu. Ndio, amina. Ndio maana ni muhimu kuomba. Ombea tumbo lako utakaso. Ombea uzao wako. Omba watoto watakaozaliwa waje wawe wakubwa. Sasa wewe mpendwa, kusoma ukusoma, baba anasukuma mikokoteni na watoto na wenyewe waingiliwe na roho ya kusukuma mikokoteni. Hakuna biashara ya namna hiyo. Utasema hata kama Mungu ametusaidia, baba anasukuma mikokoteni, ifikie hatua kwanza anazeeka, apumzika na yeye, ale matunda, ale mema ya nchi, kwamba mimi nazaa watoto wazuri watakaonitunza baadaye. Kwa hiyo ukisha kujifungua, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, Halafu unapomnyonyesha mtoto, mnyonyeshe kwa furaha. Unajua watoto wana tabia, anakuangalia anaponyonya, anaangalia sura yako imekaaje. Mwingine ananyonyesha, tuliona hili nalo linanyonya we. Sasa unataka kale wapi wakati hata meno hana? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia zingatia usafi, epukana roho za uchafu. Mama, umetoka shambani, mijasho imekutoka, ulikuwa umeacha mtoto, unafika hujaoga na kuanza kumnyonyesha. Usimlishe uchafu. Hamtaki kukubali. Yaani ndio kwanza, mtoto alikuwa analia mama, sawa amelia, kaoge. Sasa mijasho yote unaanza kumnyonyesha mtoto hivyo hivyo. Lakini pia ngoja nikushauri, usiruhusu mtoto wako mchanga kubebwa bebwa na kila mtu. Utasema na kuzuia wasimbebe. Haya. Kuwa makini, wengine sio salama. Mimi sijakuzuia wasikulelee, wakuleleage tu sana, lakini nasema kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wamegawanyika katika makundi manne ya kukua. Mimi kuomba uchukue tu, utachukua kitabu zaidi sana, lakini mimi nataka uwe na watoto. Watoto wamegawanyika katika makundi manne ya kukua. Moja, mtoto wa awali. Mtoto wa awali anaanzia miaka 0 mpaka miaka 5. Miaka 0 mpaka miaka 5. Lakini kuna kundi la pili ambalo ni mtoto wa kawaida, anaanzia miaka 6 mpaka 12. Kila kundi lina aina yake ya malezi. Kundi la tatu, ujana wa kwanza, miaka 13 mpaka 20. Huo ni ujana wa kwanza. Namba 4, ujana mkubwa, miaka 25 mpaka 35. Lakini baada ya hapo kuna kitabu na kiandaa kuelekea utu uzima, kwa sababu wengi wanakuwa wanachanganyikiwa, wanafikiri wameugua, kumbe tu ni kutokujua malezi. Makundi haya, kila kundi lina aina yake ya malezi. Lakini pia tujue watoto wanatakiwa kulelewa kwa malezi ya aina mbili. Wanatakiwa walelewe malezi ya kiroho, lakini wanatakiwa walelewe malezi ya kimwili. Amen. Malezi ya kiroho. Lakini pia kuna aina za walezi. Kuna walezi ambao sio baba na mama, lakini kuna walezi wengine ni walimu shuleni na vyuoni, lakini kuna walezi wengine Ni majirani au jamii inayotuzunguka. Nimechanganua humo kwenye kitabu, lakini naomba niruke. Lakini pia kuna kuwalea watoto kiakili. Naomba niruke hapo, kuwalea watoto kiakili. Wakati mwingine tunaweza tukalaumu watoto hawa ni wajinga, sijui ni nini, kumbe shida ziko kwetu sisi walezi. Na ndio maana hata kama unaishi na watoto ambao sio wa kwako, usianze kuwanyanyasa. Unawazuia na kwenda shuleni waende wakachunge mbuzi, wa kwako wanasoma. Hapana, wape muda waende kusoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa andika kuna ukuaji wa mtoto siku ya kwanza mpaka miaka 5. Labda nigusie machache. Mtoto hukua kutokana na lishe nzuri mama anayopata, hasa kuanzia kuzaliwa mpaka miezi 6. Mtoto hutegemea maziwa ya mama, na ifikapo mtoto ale vyakula vingine, mtoto anapozaliwa huwa na viungo vyote na milango ya fahamu. Anakuwa na kusikia, anakuona, kunusa, kuonja, kuhisi, kupapasa. Unaona? Kwa hiyo kuna aina yake. Naomba niache hapo kwa mujibu wa muda wangu. Nilitaka nikugusie tu hili somo ili ujue. Lakini kuna malezi ya mtoto wa kawaida miaka 6 mpaka 13. Katika hili 0 mpaka 15 ni vizuri sana hawa watoto ukajifunza, kwa sababu kuanzia siku 730, miaka 2 ya kunyonyesha mama na mtoto, unakuta wanahitaji lishe ya kutosha. Ndio maana inatakiwa mwanamke usiwe na ratiba moja ya vyakula. Mtoto anatakiwa kula mara kwa mara, lakini kidogo kidogo. Amen. Amen. Nitakuomba ujitahidi upate somo la kitabu cha mapishi, utajua nini ufanye. Maziwa ya mama yanakuwa na kinga ya mtoto. Kwa hiyo jitahidi, acheni uvivu wa kunyonyesha. Acheni wengine wanaiga, mbona wazungu wananyonyesha? Wale ni wazungu, sio Waafrika. Mnyonyeshe mtoto, sawa? Katika umri huu wa miaka 0 mpaka 5, katika umri huu fundisha, wekeza ndani ya mtoto. Ndio hapo Biblia anasema mfundishe sheria ya Bwana yungali mdogo, hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima. Kwa sababu katika miaka 0 mpaka 5 unashindilia hasa maneno ya Mungu, kama alivyofanya mama yake na Musa wakati amepewa kumnyonyesha mtoto. Yaani ile miaka ya kumnyonyesha ilitosha kushindilia mtoto mpaka kujua kwamba yeye sio Misri bali ni Mwebrania. Musa aliwekeza akawekeza, hata wakati amekuwa akaenda kwa Farao tu ili asomeshwe. Hata wakati amekuwa alikuwa anakaa kwa Farao, lakini anajua yeye ni Mwebrania kwa sababu ya mafundisho ya mama yake. Kwa hiyo katika umri huu kwanza mtoto hajakushinda, hata akikimbia unamshika. Jamani, utashindwa kukashika hata katoto kwa miaka 2 3, hata kama huna mbio. So utawaambia hata wengine wakusaidie kumshika. Wekeza, maana hapo ni lazima. Kama ni kanisani ataenda. Ndio maana katika umri huu wapeni watoto muda wa kujifunza maneno ya Mungu. Acha kuwapa kazi ya kuleana wao kwa wao, acha kuwanyima uhuru wa kumwabudu. Wekeza, shindilia, weka msingi mzuri wa maneno ya Mungu ndani ya huyu mtoto. Mtoto wa awali wa umri huo anahitaji mwongozo. Kwa mfano, kupenda kamasi wakati wa kula, kunawa kabla ya kula. Mbona katika umri huu kengine ukikapa chakula anaanza tu kula hata kabla hapajanawa, si ndio? Wapeleke watoto kanisani. Yesu alipelekwa akiwa na umri mdogo sana kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Katika miaka 3 na kuendelea washiriki Sunday school na kadhalika. Wape kazi ndogo ndogo wafanye. Nigusie kidogo sana mtoto wa kawaida. Lakini pia katika umri wa 0 mpaka 5 tembelea vyumba vyao.
Wasaidie, hakikisha usafi, hakikisha vitanda viko safi, matandiko nini, na uhakikishe wana mavazi mazuri, wana viatu, wana chakula, wanakula, wanashiba. Amen. Katika umri wa miaka 6 mpaka 13, huu unaitwa umri wa kawaida. Hapo nitazungumza kidogo. Katika umri huu kuwa mwangalifu, uwafuatilie kwa karibu sana na kuwafundisha tabia njema na kuwapa mahitaji yao ya lazima kama elimu, mavazi, chakula, ili miili yao iendelee kukua na kujengwa. Lakini pia epuka kuwalaza watoto chumba kimoja. Wakati mwingine tunaharibu watoto, unawalaza wa jinsia mbili tofauti kwenye chumba kimoja, unakuta walishaoana kitambo. Atakwambia tu mimi nampenda dada. Akitaka kutoka anaanza kumlilia. Anapendana na dada yake, kumbe wana siri yao. Kumbe ni mume na mke walishaoana bila kufunga ndoa. Kwani tunajua watoto wako wadadisi sana, wadadisi kweli, wanaweza kuwa wanawaza hivi, baba na mama chumbani wanafanyanga kazi gani? Kwa nini wao wanalala pamoja, sisi wanatubagua? Dunia ya leo imeharibika. Epukeni kuwalaza watoto wa jinsia mbili tofauti chumba kimoja. We nyamaza, utanielewa kesho. Wafundishe kutumia vitu vizuri, lakini pia jenga urafiki na wao, usiwe mkali kupita kiasi. Mwanamke, unajua kwa nini tunajifunza sana malezi ya watoto, ijapo yanahusu pande zote mbili, baba na mama, lakini zaidi mwanamke, kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni ana mahusiano ya karibu na mama, si ndio jamani? Hata anapozaliwa mtoto anaponyonya anakula sehemu ya mwili wa mama yake. Ndio maana unaweza kumfukuza mtoto kumwambia toka, mtoto anatoka anakurudia. Utampiga kofi anaenda anakurudia, maana ni sehemu ya mwili wake, amekula wewe, mwili wake unajengeka kutokana na mwili wako. Lakini wafundishe kumjua Mungu. Simamia nidhamu ya watoto, wafundishe nidhamu. Leo tunakuwa na vitoto havina adabu. Kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, nimeanza nao kule mwanzo kabisa, sijausema. Unaona? Hakikisha hawa watoto wanajua mema na mabaya, unawafundisha, unawapa mwongozo. Amen. Tuangalie ujana wa kwanza. Hapa nataka nikaepo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndio shida nyingi zinatokea. Huku kote una uwezo wa kuwa control hao watoto, kuwaongoza, lakini akishakuwa mkubwa ndugu, kumkunja afanye anavyotaka, ipo shughuli. Ndio maana Waswahili walisema samaki mkunje angali mbichi. Mfundishe sheria ya Bwana bado angali mtoto, hata isahau hata atakapokuwa mtu mzima. Mnanielewa nyewe wazazi? Mnanielewa? Pengine unaweza kusema mimi nilishaacha kuzaa, lakini kama ulishaacha kuzaa, lakini watoto wako si wanazaa? Si una wakamwana? Hamna hata wakamwana? Hamletewi wajukuu? Hamletewi wajukuu? Tunaletewa. Naomi alilea mjukuu, lakini bado alimlea vizuri. Usiwalee kwa kuwadekeza, walee tu kwa upendo. Haina maana usiwaadhibu wanapokosea, wanapokosea waadhibu. Amen. Miaka hiyo, ujana wa kwanza. Ujana wa kwanza ni ule wa miaka 13 mpaka 20. Ujana wa kwanza ni umri ambao unafahamika kuwa ni umri wa kubalehe. Umri wa kubalehe. Huu umri ni umri wakati wa mabadiliko makubwa ya kiakili, kimwili, kiroho na kimwelekeo. Na katika umri huu wengi akifanikiwa kutoboa anakuwa vizuri, na wengi Katika umri huu. Unaona? Hivyo katika umri huu watoto wetu wanahitaji msaada mkubwa ili kupita salama katika kipindi cha mabadiliko. Hiki kipindi cha kubalehe ni kipindi cha mabadiliko. Wakati huu huku nyuma tulikotoka, ulikuwa unamtuma mtoto sokoni anakwenda bila shida. Lakini katika umri huu unakuta unamtuma sokoni, badala akakuletea unachokitaka, yeye anaenda kuoga kwanza. Anaenda kuoga kwanza ndio aje aende wapi? Jamani, achaneni na kasuku bwana, sisi tuendelee na ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati kama huu watoto wa kiume na watoto wa kike hupevuka. Wakati huu watoto wa kiume na watoto wa kike hupevuka. Wakati huu ni wakati wa kufundishwa. Baba amfundishe mvulana na mama amfundishe msichana. Mfundishe mabadiliko, mfundishe mambo ya wanawake, mfundishe mtoto. Jamani, tuache uzembe. Mimi nakwambia tuache uzembe eti. Na mafunzo haya yawe ya wazi na ya kumsisitiza mtoto aelewe. Unamwambia tabia zisizofaa na tabia zinazofaa, wala usimfiche. Kwa watoto wa kiume hubalehe kati ya miaka 13 mpaka 17, wengine mpaka huwa wanafika miaka 19. Sasa utaona ukitaka kujua kwamba huyu mtoto amebalehe, unakuta sauti yake inabadilika kuwa kubwa na nzito. Unashangaa baba anaungurumisha besi ndani na mtoto na yeye anatoa besi ndani. Unakuta anaota nywele katika sehemu za siri na makwapani. Unakuta anaota ndevu na chunusi. Ukishamwona tu ameota ndevu, anaota na machunusi, ujue huyu amefanya nini? Amebalehe. Lakini pia anakuwa na mihemko ya kukutana au ya kufanya mambo ya ndoa wakati hajaoa, hajaolewa. Nisikilize vizuri. Kwa sababu ya mwili anakuwa na mihemko huyo kijana. Ndio maana unakuta vijana wanakuwa kama amechanganyikiwa hivi. Lakini kama umejenga naye urafiki, anaweza akakushirikisha, mama, mbona nahangaika hivi? Utapata muda wa kumshauri na kumwombea. Lakini kama ulikuwa ni pilipili, baba naye pilipili, hakuna hata wa kumsaidia mtoto, wengi wanaharibikiwa. Lakini unakuta anaongezeka kimo ghafla, kifua kinapanuka, anapata ndoto nyevu, mwili unakuwa na nguvu, anakuwa na hali ya kutoka jasho sana na anahitaji chakula kingi. Sasa usianze masimango. Mbona na wewe siku hizi unakula sana? Amekuwa baba, acha ale hadi kitoto anakula kiutu uzima. Ukiwatengea sufuria ya ugali au chungu cha ugali, ni ngoma draw na baba yake. Nani ashike kombe? Sasa hapa huwa kuna kitu kinatokea. Hapa unakuta upendo unahama kwa baba unakwenda kwa mama. Kipindi hiki mtoto wa kiume na mtoto wa kike katika umri huu wanaweza kubebeshana mimba ikiwa watajishughulisha na mambo ya kimapenzi. Ni kipindi cha hatari, ndio maana wanahitaji msaada, maelekezo, maombi na kujenga nao urafiki wa karibu. Sasa mtoto wa kike umri huu unaitwa ni umri wa ujinga, au kwa wote unaweza ukaitwa foolish age. Unakuta huyu binti magomvi na mama hayaishi. Upendo unahama kwa mama unakwenda kwa baba.
Lazima wanawake tuelewe mabadiliko haya. Unakuta binti ni rafiki tu na baba, kijana naye mpaka baba atalalamika, yaani wewe na mama yako sijui nini na nini. Hamna, ni hali zao wanazokutana nazo. Unanielewa mpendwa? Mtoto wa kike yeye anapevuka kati ya miaka 13 mpaka 16. Hapo anakuwa na mabadiliko haya hutokea kipindi hicho, na chenyewe kinaitwa kipindi cha mihemko. Ni kipindi cha mihemko hicho ambacho anakuwa amekutana nacho. Sasa utajuaje mabadiliko yake? Utamuona kwa mabadiliko yale ya nje, unaona ameota matiti kuongezeka mwili na kunawili ghafla. Unashangaa ameongezeka mwili, amenawili, amependeza, ua limechanua, akitembea barabarani miluzi mingi, ngozi yake inakuwa laini na kupendeza, makalio yanaumuka, yanaongezeka. Lakini vile vile na yeye kuota nywele katika sehemu zake za siri na makwapani. Lakini yeye sauti yake inakuwa nyororo na hipsi kupanuka. Na hipsi kupanuka. Naona kuingia katika hedhi mara ya kwanza, anaweza kaenda siku 3 au mpaka 5. Anaweza kusumbua au kusumbuka kwa mara ya kwanza, lakini anakuwa na hali ya kutoka jasho. Nafikiri ratiba iliniambia saa 6 au imebadilika? Hiyo haiko sawa eti? Haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile na yeye anahitaji chakula kingi. Kipindi hiki kigumu kuliko vipindi vyote vya makuzi ya mtoto. Kuna mambo mengi ya kujifunza juu ya kipindi cha umri huu, lakini unakuta tabia zao zinabadilika. Tabia za huyu mtu zinabadilika. Tabia zinabadilika. Kuna umri wa miaka 25 mpaka 35, sitausemea, jitahidi tu upate kitabu. Lakini nizungumze kidogo kwamba katika umri huu unakuta anajipenda, kuna kujipenda kunaongezeka, kujipamba, usafi, kutaka au kupenda kusifiwa. Sasa hapo wamama ndio tunachemka. Umsifie. Lione hili nalo siku hizi mara kwa mara tu kuoga. Yaani mimi nataka niletee nyanya sokoni, halafu wewe unaenda kunawa miguu, unampa hela anaiweka, halafu anakwenda kunawa miguu kwanza, apake mafuta, avae nguo. Lione hili, ulikuwa hujaenda tu wewe Suzana wewe. Unapiga kelele, unamkwaza mwenzako. Yuko kwenye kipindi chake eti anataka kusifiwa. Lakini wengine unakuta katika kipindi hiki unakuta mwingine anakuwa na kiburi, kujiona na kujikweza. Maana yeye anataka aonekane na yeye yumo kwenye mitandao. Na kama ni kijana wa kiume anapenda kufuatana na wasichana. Kwa hiyo tuwaonye, tuwafundishe, tuwatahadharishe madhara yake. Hasa watoto wetu kama wameokoka, wasaidie, anza kumsaidia yungali mapema, aepukane na mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unakuta kama ni binti anapenda kufuatana na wavulana, muonye. Hata kipindi hiki wanapenda kuiga mitindo wanaoiona kwa marafiki zao, mfano kunyoa, kuvaa, kusuka kwa namna tofauti kama wanavyoona. Anaigaiga vitu vingi. Kwa ni kipindi cha hatari ambacho kinahitaji kuwa karibu naye, kujenga naye urafiki, kumsifu, kumtia moyo, kumpa mahitaji yake anayoyataka, kwa sababu usipompa atayatafuta. Unashangaa tu. Na wakati mwingine wanawake, jifunze, mnunulie hata lotion anayoitaka. Wewe ulipaka mafuta ya mamis, Anakwambia mama, lotion nimesha kapaka na wewe mafuta yamo mle, tena yale ya ng'ombe. Mwenzako anataka kunukia, wewe unamwambia akapaka mafuta ya ng'ombe. Wapi na wapi? Mwelekeze vizuri. Ni kipindi kigumu, ni kipindi cha madhara, wengi wanaharibikiwa na kupata ujauzito, lakini wapatie mavazi ya kutosha, shughulika na mahitaji yao, hakikisha mama unajitahidi, mshauri na baba, ukiwasaidia unasimamia nidhamu na kuwapa mahitaji yao. Amani iwe kwako. Zaidi, chukua kitabu, tusimame. Tusimame. Nimekwambia vitabu hivi ni shilingi 5,000. Kama mtu anakichukua haya, kama utachukua baadaye sijui viko vingapi tu huko, sijui vichache mno. Umelipa. Hebu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Mwaminifu, tusaidie, tutie nguvu, tuwezeshe kulea watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nimesema tuombe, wengine wamepiga kimya. Haya. Jamani, kama una swali lolote, muda wetu hauwezi kututosha kugusia kila kipengele, lakini una swali unaweza ukaliandika tu ukawapa viongozi. Nikisimama kipindi kingine naanza kujibu swali lako, halafu tunaendelea. Amen. Amani iwe kwako.